Pia sisi binadamu, sisi kwa sisi tudhaniane mazuri. Mimi ninapokuwa na wewe nikudhanie mazuri. Umekuja na kuona ni Muislamu, unaswali, unafunga, unafanya, unafanya. Sina haja ya kukutafiti na kukuchunguza kujua huyu jamani nini huyu, hana Uislamu kama huyu, hatufai. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inni lam umar an unaqiba ala qulubi nnasi wala ashuqa butunahum, sijaambiwa na sijaamrishwa nipasue vifua vya watu na matumbo yao, niangalie hivi vifua wanadhania nini hawa watu, wanafikiria nini hao, kweli ni Waislamu hawa? Maadamu amekuja ana Muhammad amekuja anaswali kibla, kibla chetu, twasema huyu ni Muislamu, basi twamdhania mazuri. Sisi tunafaa kudhaniana mazuri. Shida kubwa ambayo inatokea katika dunia leo, mpaka watu wanakosiana heshima, mpaka watu wanakosiana adabu, ni watu kutodhaniana mazuri.
Kweli kweli.
Usiponidhania mazuri mimi, basi utanishuku, na ndio utakuta watu wanakosa kusaidiana kwa sababu ya kudhaniana mabaya, wanakosa kusapotiana kwa sababu ya kudhaniana mabaya. Mdhanie mwenzako mazuri Muislamu, ushafahamu eh?
Kweli.
Dhanie mazuri. Kwa nini umdhanie mabaya? Yeye ndugu yako Muislamu, basi hayo mengine yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kama anawaza ana mambo yake, Mwenyezi Mungu anayajua zaidi kuliko wewe. Kwa hivyo sisi tuambiwa tumdhanie Mungu mazuri, na hata sisi kwa sisi tudhaniane mazuri.
Kweli.
Mashekhe kwa mashekhe wadhaniane mazuri. Ushafahamu eh? Kwamba namuona huyu bwana ni mwanachuoni, amesoma, unapea na ile heshima. Lau watu wataishi hivyo, wataishi kwa kuheshimiana.
Naam.
Na pia hili linatupeleka la kwamba wamdhania mwenzako mazuri, huenda huyu ninayemdhania mazuri akawa ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko mimi. Inatuepusha na tabia ya kudharauliana.
Kweli.
Wanipata vizuri?
Nakupata.
Kudhaniana mazuri sisi kwa sisi inatuepusha na tabia ya kudharauliana. Maana sisi tuna madharau sana, sisi tuna madharau binadamu. Unakaa unamdharau ndugu yako Muislamu, kwa nini umdharau? Ni nini ambacho kinakufanya unamdharau? Una mikono mitano, ana mikono miwili. Una midomo mitatu, ana midomo miwili. Una macho manne, ana macho mawili.
Lakini hapo Sheikh, hapo kwa akiona mwenzake anamdharau ni labda masuala ya pesa, pia anaona ufukara.
Hata pesa haziwezi kuwa ni sababu ya kumdharau mwenzako. Sababu nimesema maneno hapa, mpaji ni Mungu, mpa walimwengu, mja ni lake fungu, anapupa gani?
Kweli.
Wewe pesa zako alokupa ni Mungu, na alokupa wewe ndio kaninyima mimi, na Mwenyezi Mungu hashindwi kukunyima wewe akanipa mimi.
Naam. Kweli.
Hatufai kudharauliana kwa msingi ya pesa, hatufai kudharauliana kwa msingi wa rangi. Sisi hii rangi ni kitambulisho tu, kujulikana huyu pengine ni Mwarabu, huyu ni Mwafrika ama ni la. Rangi si msingi wa hatufai kuangalia rangi, hatufai kuangalia kabila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Hii makabila na utaifa ni kwa sababu ya kwamba taaruf, tupate kujuana tu, tusichanganyikane changanyikane tukachanganyikiwa, tujue kwamba huyu atoka Kenya, huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani. Lakini kwa Mwenyezi Mungu kitambulisho kikubwa, inna akramakum inda Allahi atqakum. Hapa uchaji Mungu ndio bora inaangaliwa. Kwa hivyo tukiwa na DHANA NZURI sisi kwa sisi, inatuepusha na tabia ya kudharauliana. Usimdharau mwenzako ukamwona hana elimu, wewe ndo mwenye elimu. Usimdharau mwenzako ukaona huyu hafai, si sharifu, mimi ni sharifu. Usimdharau mwenzako ukasema huyu jamaa hata katika mambo ya ibada mimi ni bora zaidi kwa Mungu, nafanya ibada sana kuliko yeye. La, huenda yule unayemdharau akawa ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko wewe.
Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia saa nyingine sisi tunakosea, tunaweza tukamwona mtu ni mchafu, ana vumbi, kanzu lake maskini limpasuka pasuka, pengine kanzu lake ni bayabaya, anakuja kwenye sherehe pale unakuta naam,
Naam, okay. Naam, assalamu alaikum.
Halo. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, swali lako.
Nimesikia kwa mawaidha ambayo uliweka ya kwanza ati ukitamka neno ambayo si nini, una swala yako inaharibika. Ni nini inafaa sana sana tuseme katika sijida? Kwa sababu watu wanasema kama uko katika sijida uko karibu sana na Mola wako, unaweza kumuomba kila kitu.
Naam.
Sasa ni maneno gani ni nzuri zaidi
Ukiwa kwa sijida.
Kama una swali ambaye unafaa kusema?
Kama una swali. Naam, inshallah. Okay.
ushanifahamu eh?
Naam.
Kwa hiyo tulikuwa tuzungumzia kwamba misingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba saa nyingine unaweza kumuona mtu mchafu, mtu ana vumbi, anasukumwa kwenye milango, madfu'in bil abwab, akienda watu wanamfukuza, lakini kumbe yule ni bora.
So,
Lau aqsama ala Allahi la abarrahu, akiapa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata yule ukamwona mtu mchafu, mdhanie mazuri.
Kweli.
Ukimwona mtu pengine ni maskini, mdhanie mazuri, usimdharau kwa umaskini wake. Huenda ikawa ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko wewe ulivaa kanzu nzuri ya pesa mingi, kumbe yeye ni bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Akiinua mikono, Mwenyezi Mungu anamsikiza yeye kuliko wewe.
Kweli.
Ehe.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Hadija kutoka Embakasi.
Naam, Khadija.
Nilikuwa na swali nilikuwa nataka kuulizia hapo hiyo.
Naam.
Kuna kitu kinaniumiza kwa roho yangu. Sasa nilikuwa nataka kuulizia, yaani kuna siku mzee wangu amenitumia pesa by mistake, hiyo pesa hakutarajia ikuje ifike kwangu.
Naam.
Na ni mzee wako
Sasa venye alinitumia hiyo pesa, mimi nikampigia simu nikamuuliza hii pesa ni ya nini baba?
Naam.
Na akaniambia hiyo pesa ni ya kwanza. Alishituka, alifanya tu ati na akafanya tu na nikamwambia, nikamuuliza hii ni nini unashituka?
Naam.
Nimekuuliza pesa ilikuwa ya nini? Na akaniambia hiyo pesa ilikuwa inafaa kwenda mahali ukaitumia.
Okay.
Na mimi nikaona kwa sababu ninafanya kabiashara kadogo kadogo kutafuta tafuta kakitu at least, nikasema hii pesa nikikaa nayo ninaweza itumia nikienda kwa duka, wacha nimrudishie mwenyewe.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kumrudishia mwenyewe hivyo, nikaweka namba nikatuma pesa. Sasa kwa harakati ya kutuma pesa hivyo, mtoto akaanza kunisumbua, yaani nikaanza tu kujizungusha huko na huko. Uji nimeweka kwa meko, naona uji ni mzito, nikatupa huko simu, nikasema wacha kwanza niangalie uji wa mtoto isiharibike, nirudi nichukue nini, ndio niendelee process ya kutuma pesa. Kutuma pesa hiyo ndio hiyo, mimi kwa akili yangu nimejua tu nimefika kwa send, sijaweka okay, sasa kuenda, kumbe pesa imeenda wrong number. Baba akakuja jana akaniambia nimtumie pesa yake.
by mistake tena pia.
Kumtumia pesa yake, pesa ndio hiyo, na pia natuma pesa inaniambia send. Natuma inaniambia send. Aliniambia maneno venye yeye ni mwizi, nimeiba pesa yake, nimefanya aje, nimefanya aje. Saa hii leo ni siku ya nne.
Naam.
Kwa nyumba hakuna hata mahitaji yoyote, anasema hata nisaidia nikule hizo pesa mpaka wiki 4 iishe, na niko na watoto wawili kwa nyumba.
Naam. Naam.
Na kuangalia sasa venye hiyo pesa ilienda hivyo, mimi siku realize mapema, maybe nimeshatuma pesa.
Naam.
Message zenye zilikuwa kwa simu zote nikakuja nikadelete.
Naam.
Sasa kwenda kuangalia kwa nini kwa cyber main statement, wananiambia main statement haiwezi toka, lakini inaonyesha mtu mwenye ametumiwa pesa ni mtu fulani na pesa haiwezi ikarudi tena.
Okay. Naam.
Sasa kwa hiyo kitu hapo hivyo, mimi ninauliza, nina makosa hapo mahali?
Naam.
Kuna penye mimi nimefanya makosa ama punishment yenye ninapewa huenda kama kulingana na dini, wapi penye nimekosea? Na kitu cha pili, jana ananikataza hivyo.
Okay, shukran. Naam. Naam.
Jana ninaona anaenda pale kwa supermarket, alifanya shopping ile bagi ya biscuits ya pamba kale kagunia full, na nikaona anaambia boda nibebe unipeleke pale mradi.
Naam. Naam.
Sasa mniambie tu hapo hivyo, ni nini kinaendelea ama makosa yangu yako wapi?
Shukran, shukran, shukran.
Hatari hiyo.
Lakini sasa hapo nafikiri kila mmoja ilikuwa ni by mistake. Sasa yule bibi bwana kwanza alianza by mistake, huyo naye akalipiza kwa by mistake. Ala kulli hal,
Kuna muda imeyoma.
wakati pia umekwisha. Inshallah tutamjibu huyo dada yetu siku nyingine inshallah wiki ijayo kuhusu hiyo pesa ya by mistake hiyo.
Naam. Naam. Ni vipi? Huyu alirudia akasema aldharu mwenye kudhikisha. Akasema
Allahu ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakiandika majina waandika vizuri, hoja pia kuyatamka yana
naam.
An-Nafi'u, Allahu, Al-Qabidhu, Al-Mani'u, yote haya ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naona swali nyingi lakini muda ndio hiyo imeyoma. Naam.
Naam, inshallah kwa sababu ya wakati inshallah tutakomea hapa.
Naam. Naam.
Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarhamu wazazi wetu, lakini pia nikimalizia kuhusu mama yetu huyo ambaye alizungumzia kuhusu mambo ya swala, mahali pa kusujudu.
Naam. Kweli. Naam.
Mahali pa kusujudu ni mahali pa kumsabih Mwenyezi Mungu. Mtume alayhi salatu wassalam alisema kwamba tukiwa katika rukuu tumtukuze Mwenyezi Mungu, tuseme subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Ama katika sijda tunaweza kumsabih Mwenyezi Mungu subhana rabbiyal ala, lakini pia pale tofaa kumwomba Mwenyezi Mungu, faakthiru fihi min ad-du'a faqaminu an yustajaba lakum, tufanye wingi katika maombi pale kwenye sijda.
Subhanallah.
Maombi yoyote muombe Mwenyezi Mungu katika sijda, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ya kidini, mambo yako ya kidunia pale, manake Mwenyezi Mungu ndio mahali karibu ako na wewe, ako na mja wake mahali pa sijda. Kwa hivyo kithirisha maombi sana. Ukiwa unaswali peke yako unaweza kutulia pale ukaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu yale mambo yako yote ukayamaliza pale, na umuomba ukijua unaomba nini. Kama hujui Kiarabu usiseme kitu ikawa kama huyu Allahu anasema nadharu, unafahamu eh?
Yeah.
Alqabidhu anasema nini? Kuna ameandika kitu fulani hapo.
Hey. Yeah.
So uzuri wewe lazima ujue katika sijda unaomba aje, sio uombe hujui unaomba nini, kwa sababu umesikia Kiarabu. Kwa hivyo lazima utamke vile Kiarabu, na hujui Kiarabu namna ya kuitamka ni shida. Afadhali useme kwa lugha yako. Mwenyezi Mungu ni khaliqul lughat. Baadhi ya wewe mwambie ya Allah, kama ni Kijaluo, kama ni Kikuyu, kama ni Kiswahili, muombe pale katika sijda, sababu ni dua ile unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale ni hakika utajibiwa inshallah. Ndugu zangu wasikilizaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu wazazi wetu, aweke mahali pema, awatangamanishe na wema, na sisi tuliobakia tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku husnul khatima inda al-maut. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ulona tabu ndugu yangu, ulona dhiki ndugu yangu, ulona tabu ndugu yangu, muombe Karim atakujibu, muombe Karim atakujibu. Ulona tabu ndugu yangu, ulona dhiki ndugu yangu,